Mtazamaji, kumekuwa na visa kadha wa kadha vya Wakenya kuingia mtegoni mwa matapeli wanaojifanya kuwa mawakala wa kusafirisha watu nchi za nje, lakini hatima yake ni kutafuna pesa za watu kwa ulaghai. Sasa idara ya leba imewaonya wale wanaotekeleza uovu huo kuwa chuma chao kimotoni. Tumpate Hemed Abdalla na taarifa hiyo kwa kina.
You see, when you hold this information na pengine pesa yako imechukuliwa 300,000, 400,000, Mkenya anaweza kutoa pesa hiyo wapi? You've struggled to get that money. Yeah? So it is only right that this criminal be put in because it's a criminal activity that they undertaken.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua mitihani ya vyuo vya kiufundi katika chuo cha Zitoni, kaunti ya Kilifi, katibu wa Wizara ya Leba Shadrack Mwadime amesema kuwa tayari idara hiyo imefutilia mbali leseni za kampuni 500 kwa tuhuma za kulaghai wananchi, huku uchunguzi ukiendelea. Mwadime amedokeza kuwa idara ya leba imeanzisha mchakato wa kupiga msasa kampuni hizo, ambapo ni sharti kwa kila mkurugenzi wa kampuni husika kumulikwa ili kukomesha uwezekano wa kampuni kujisajili kwa jina lingine.
What we are insisting now is the directors of the PRAs have to appear before the vetting committee. We are not just saying the management, but the directors in person have to appear there.
Wakati huo huo, katibu huyo amewarai vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata ujuzi na vyeti vitakavyowasaidia kupata ajira. Kauli yake imeungwa mkono na mbunge wa Kilifi Kusini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya leba bungeni Ken Chonga, akiwataka vijana kuondoa dhana potovu ya kuwa vyuo vya kiufundi ni vya wale waliofeli shuleni, kwani kupitia mafunzo ya vyuo vya kiufundi vijana wanaweza kujiendeleza.
So mimi bila
Haigharimu chochote kikubwa, bali hata chuo ambacho ni hiki cha hapa nyumbani kinaweza kukufanya wewe na jamii yako mkageuza sura na taswira ya Kenya vile ambavyo ipo leo.
Kauli mbiu ikiwa kwa vijana kukumbatia elimu na ubunifu katika kuzalisha nafasi za kujiajiri kuliko kujitosa nchi za ughaibuni kwa kutapeliwa.
The job has turned from the university to the skills. These are the people, as the Ministry of Labor, we normally take them abroad to go and get remittance back home, and they get jobs. Instead of our boys taking drugs and sleeping on the road, maybe throwing stones, we encourage Mheshimiwa and the county government at large to bring youths for training in our institutions.
Hemed Abdallah, NTV.